Vunjo. Karibu.
Asante sana. Habarini za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina yangu naitwa Proffit Mmanga, wengi wananifahamu kwa jina la Proffit Mmanga. Ni kijana ambaye pia nina wajibu wa kuonyesha yale mema ambayo ninaweza kuwafanyia wananchi wa Vunjo, nikiwa kama mtiania ambaye ninataka kuliwakilisha jimbo la Vunjo kupitia Chama cha Mapinduzi. Niseme hasa nini ambacho kimenisukuma leo hii kuja mbele yenu nikiwa kama mwanahabari mwenzenu, pia mtu ambaye ni jasiri nilijisogeza mbele na kuhakikisha kwamba kile ambacho nachoenda kuambia na kuwaeleza kwamba nitaenda kuwafanyia wananchi wa Vunjo. Niseme karibuni sana. Kikubwa ambacho tumejaribu kuangalia jimbo la Vunjo kihistoria, ukijaribu kuliangalia kwa muda mrefu tangu pameanza utawala wa uwepo wa vyama vingi mwaka 1995. Kipindi hicho kidogo nina umri kama wa miaka miwili mitatu. Watu wengi ambao wamekuwa wakiliongoza lile jimbo limekuwa likionekana ni kama eneo la watu kwenda kufanya ni eneo ambalo la kwenda kujifanyia ni kama sehemu ya kwenda kustafia nguvu kazi kubwa ya vijana. Lakini badala yake vijana wengi wamekuwa wakishawishiwa ni kuja tu mjini na kwenda maeneo ya mjini na kuhangaika na biashara ambazo ni ndogo ndogo. Badala yake mfumo ambao unatakiwa kufanyika, badala ile 10% ambayo inatengwa katika halmashauri ambayo itawezesha ikiwa na lengo la kuwasaidia vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ni kuja na mpango ambao ni mbadala. Badala ya kugawa zile fedha kwa mtu mmoja mmoja, nitakwenda bungeni na kushawishi serikali kuangalia namna gani ya kuhakikisha kwamba zile fedha badala ya kupewa mtu mmoja mmoja, aje mtu ambaye ana wazo ambalo ni zuri, ambalo wazo ambalo linaweza likafanyiwa kazi, maybe linahitaji milioni 30, linahitaji milioni 100, liwekewe fedha, linaweza likatumika kutengeneza ajira ya watu wengi ambao mwisho wa siku wale vijana watakuwa wameajiriwa na kupata ajira na hatimaye kujikwamua kiuchumi na mwisho wa siku kuendelea kulisaidia taifa. Kwa nini nasimama na kuthubutu na kusema kwamba mimi ninaweza kuliwakilisha jimbo la Vunjo? Kwa muda mrefu pia vijana eneo la Vunjo wamekuwa hawapati nafasi ya kuthubutu na kufanya yale ambayo viongozi wengi wamekuwa wakifanya. Nia yangu ya dhati inanituma kabisa na kueleza kwamba mimi nina uwezo kwa experience yangu na uwezo wangu tangu nimekuwa, siwezi kujisifu sana, sana kwamba labda nimekuwa nikiongoza maeneo mbalimbali, shule ya msingi, labda sekondari, vyuo, kote huko nimeshika nafasi mbalimbali, na hata katika ukuaji wangu na utendaji kazi wangu kupitia fani hii ya uandishi wa habari nimekuwa nikisaidia watu wengine ambao tunaenda kwenye shughuli ikiwemo ni viongozi, unawasaidia namna gani ya kuwasaidia wananchi na kutenda kazi, lakini sisi ndo tumekuwa tukitumika kama daraja waandishi wa habari kuwasaidia. Nimesaidia viongozi mbalimbali ambao siwezi kuwasema hapa moja kwa moja direct, lakini wamekuwa wakiwatendea mema wananchi kutokana na msaada ambao nimekuwa nikitoa maybe wa kimawazo na kiutendaji na kuripoti zile taarifa ambazo ni mahitaji yao ya msingi katika uhitaji wa wananchi. Kwa nini tunasema kwamba safari hii ni nafasi ya vijana kuwakilisha jimbo la Vunjo? Kwa sababu vijana wengi ambao wamepata ridhaa ya kulitumikia taifa wameonyesha ni mfano bora sasa hivi, ikiwemo serikali hii ya awamu ya tano ambayo iko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wamekuwa wakifanya vizuri kiutendaji. Pia ni nia ya ndani ya dhati kabisa ambayo inanifanya na kunishawishi mimi kusogea mbele na kunisukuma na kusema kwamba ninaweza kwenda kuwakilisha wananchi wa Vunjo na kuhakikishia kwamba yale mahitaji yao ya msingi yanayotakiwa kufanyiwa kazi, na nikayasema mbele pale na yakatendewa kazi. Niseme tu kwamba nikipata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kunipa nafasi ya kuliwakilisha jimbo la Vunjo kugombea, nitahakikisha yale ambayo yote muunganiko wa wananchi na Chama cha Mapinduzi kurejesha ile imani ambayo wananchi wengi wa Vunjo hawana kwenye Chama cha Mapinduzi, nitairejesha, kwa sababu muda mrefu Chama cha Mapinduzi eneo lile limekuwa haliweki mtu sahihi wa kuliwakilisha jimbo lile, jambo ambalo limekuwa likisababisha chama kama sisi tukiwa tunakosa ushindi pale kutokana na kutokuweka watu sahihi. Unakuta mtu hajui jiografia eneo la Vunjo, hajui mahitaji ya wananchi wa Vunjo, badala yake imekuwa likitumika jimbo ni kama sehemu ya kwenda kupumzikia. Viongozi wengi wamekuwa wakifanya jimbo lile ni kama sehemu ya kwenda kupumzikia. Sasa imefika wakati badala ya Jimbo kutumika kwa ajili ya kiongozi kwenda kupumzika na kutumia kama ni sehemu ya kiinua mgongo. Sasa linaenda kupata mtendaji ambaye anakwenda kuwatumikia wananchi wa Vunjo kuhakikisha kwamba zile shida zao kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata mpaka ngazi ya taifa zinakwenda kutatuliwa na hatimaye kupatiwa suluhu. Niseme kwamba kwa kipekee tunaye rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwadilifu na mtendaji na mpenda maendeleo. Pindi mkinipa ushirikiano wananchi wa Vunjo pamoja na chama changu cha Mapinduzi, nina hakika gurudumu la maendeleo ambapo tulipokwama kwa hivi sasa tutatoka na hatimaye kufikia nchi ambayo tunasema ni nchi ya ahadi. Sasa hivi tunasema muda ndio huu, maendeleo kwanza, hakuna kingine. Nasema asanteni sana. Asante. Nikianza na swali la Bwana Lucas, mwandishi wa habari kutoka Dar Mpya. Kwanza niseme kwamba mimi ni mzaliwa wa Vunjo na kazi ambazo nimekuwa nikizifanya, nimekuwa nikifanya kazi Arusha na Kilimanjaro. Kwa maana hiyo kuwa Arusha kuwa na Kilimanjaro ni mikoa ambayo inaingiliana na kwa ukaribu sana. Kitu ambacho kikubwa ambacho kinanifanya na kuamini shida ambazo zilizoko Vunjo, kwanza licha uzaliwa ya kukulia pale, makuzi yangu, kusoma kila kitu, nimekuwa pia nikitembelea na kufanya story mbalimbali la eneo lile kule. Changamoto kubwa iliyopo Vunjo, moja, nikiambatanisha na jibu lingine la kuhusiana na changamoto aliouliza Bwana George, moja ni barabara. Barabara ambazo anazozisemea ni barabara ambayo ni zilizopo zinazotenganisha jimbo la Vunjo na jimbo lingine ambalo ni jimbo la Rombo ambalo ndio limepakana nalo, ndio anaweza akawa anaizungumzia. Ukija barabara ya kutoka Moshi kwenda Kae mpaka njia panda, ambayo ni kiungo muhimu cha uchumi wa wananchi wa jimbo la Vunjo, hali yake ni mbaya, miaka nenda rudi, hali yake inakuwa ni mbaya. Kwa pale kuna uwezekano mkubwa endapo nikipata ridhaa ya kukiongoza Chama cha Mapinduzi kunipa ridhaa ya kugombea jimbo lile pale na kuchaguliwa na wananchi wa Vunjo, kwanza ni kupigania barabara ile itengenezwe kwa kiwango cha lami, kwa sababu ni kiungo muhimu, kwa sababu eneo lile kule limekuwa likizalisha mpunga ambao ni tegemeo, unalisha mkoa wa Kilimanjaro kwa asilimia kubwa sana, ambao ni tegemeo pale, tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo eneo lile barabara pindi kikamilika, wananchi wa pale watakuwa wamepiga hatua katika maisha yao, hususan katika masuala mazima ya kiuchumi, na hatimaye kuanza kuboresha hata baadhi ya makazi maeneo mengine ambayo nyumba ukipita kuna nyumba za nyasi. Ukijaribu kwenda kuna maeneo mengine yanaitwa Lowiri. Nani ameshawahi kufika Lowiri hapa anapafahamu? Hakuna. Na ukija ukiangalia jimbo la Vunjo ambalo lenye kata 16 ambazo nyingi ambazo katika kipindi hichi cha uchaguzi tunaamini kwamba zote zitarejea kwenye chama tawala. Kiukweli wawakilishi ambao wapo kule wamekuwa wakihitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa mbunge, lakini mbunge amekuwa yeye muda mwingi anakuja ni kama unakuja na kubipu, lakini unaweza ukawa ni mtu ambao kuzungumza masuala ya kitaifa. It means kama awali nilivyosema kuhusiana na yeye ni mtu ambaye amekuwa akizungumza masuala mengine tofauti na ya jimboni kwake. It means unaweza ukajitafutia platform ya kuzungumza mfano janga hili ambalo lilikuwepo, janga la corona, kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa, unaweza ukatafutia platform pale. Kwa hiyo kitendo cha kumpigia simu na kumwambia Mheshimiwa Rais labda ufanye 1 2 3, hata mimi naweza nikakupa mileage. Kwa mtu anaweza akakupa mrejesho siku zote unapomuunga mkono kwenye ile jambo lake ambalo unalolifanya, ambalo kiukweli kwa msimu huu safari ambacho Rais Magufuli amefanya kwenye corona, tunaweza kusema kwamba ni kama safari kwenye uchaguzi tunamsukuma mlevi kwa mguu. Kwa hiyo kidogo tu ina maana hata kumpigia simu na kumpongeza, hata mimi lazima nikubali kwamba fulani amenipongeza. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa ile rais alichokisema ni maoni yake kumpongeza, sio kwamba labda anakubaliana na mengine aliyowafanya Vunjo. Hapana, yale ni maoni ya kwamba kuonyesha kwamba anaungana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hiyo kwa mtazamo wote, mtu akikupongeza kwa kufanya jambo zuri ambalo ni maslahi kwa nchi, maslahi kwa wananchi wote. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni Hata mimi mwenyewe naweza nikakusifia na nikakushukuru. Kwa hiyo tuseme kwamba sio kwamba labda kumpigia simu na kumueleza kwamba ndio kumkubali moja kwa moja. Chama cha Mapinduzi pale tunapita kwa kishindo safari hii. Kwa hiyo hakuna mpinzani anayepita pale. Asante. Nikianza na maswali ambayo mawili yameingiliana, alafu nitajibu swali la mwisho la dada Hazla hapa, ana habari kutoka Daily News. Niseme kwamba kuna utofauti wa upinzani na chama tawala. Desturi kubwa ambayo amekuwa nayo wapinzani ni kupinga. Ni kupinga, hata kama ukitafanya kidogo hawezi kuzungumza kwamba umefanya kwa kiasi kile ambacho ulichokifanya kwa nafasi yako. Hawezi kupinga, hawezi kukubaliana na kile. Kwa maana hiyo, kumbuka hichi ni chama tawala ambacho naomba ridhaa, kinipe ridhaa ya kuwakilisha jimbo la Vunjo, na ni kipindi nikipata nafasi wananchi wakinichagua nihakikishe kwamba napigania barabara hiyo. Kwanza mimi ni rahisi kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Ni rahisi pia kuzungumza na watakaokuwa kwenye baraza la mawaziri kama sitabahatika kuchaguliwa ndani labda ya baraza la mawaziri, kwa sababu kila mtu anategemea mema pindi anapochaguliwa na wananchi. Kwa maana hiyo, utofauti wa wengine waliopita, mimi nitakwenda moja direct kwa sababu ninafahamu uchungu, ni mrija ambao ulionyooka hauna mikato mikato. Kwa mfano kama ni maji yanatiririka, yatatiririka kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo kwa maana hiyo Chama cha Mapinduzi kitakuwa na connection ya moja kwa moja, hata kama ni kumkumbusha waziri, kumlilia waziri, kumlilia rais na bajeti kijumla wakati inawasilishwa bungeni, kwa sababu wengi wamekuwa wakitoka, nitakuwa mmoja wapo wa kupigania, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakitoka hawazungumzii bajeti yenyewe. Hilo nadhani nimekujibu kwa nafasi hiyo. Nikizungumza kwa upande wa wanahabari, wanahabari ambao ni kundi kubwa ambalo limekuwa likihitaji ushirikiano mkubwa, hasa kuwezeshwa kuhakikisha kwamba maslahi yao wenyewe yanalindwa. Tunakumbuka kwamba sheria zimepitwa za hivi sasa za kutambua taaluma ya uandishi wa habari kama taaluma nyingine. Ninapokwenda kama pindi nitakapopata ridhaa hii ya kupitishwa na Chama cha Mapinduzi na kugombea na kupata nafasi ya kuwa mbunge, ni kuhakikisha kwamba yale maslahi ambayo yanawalenga waandishi wa habari, kuepusha uwepo wa vitu ambavyo uwepo kama ukosefu wa bima, yale ambayo yote ambayo yamelengwa kuwekwa kwenye ile sheria ambayo imepitishwa yanatekelezwa, kwa sababu tunaweza tukawa tuna sheria lakini utekelezaji wake bado haufanyiki. Kwa maana hiyo, moja ni kusimamia ile sheria ambayo imepitishwa, na kama pale panapoonekana pana mapungufu ama inawakandamiza upande mwingine, lengo langu hasa ni sio kuwaumiza, ni kushawishi na kushauri yale ambayo yanahitajika kufanyiwa marekebisho yafanyiwe marekebisho kwa maslahi mapana ya taaluma ya waandishi wa habari, kwa sababu bila waandishi wa habari hata ambayo tunayataka kuhakikisha kwamba wananchi watekelezewe masuala yao hayatawafikia, kwa sababu hakuna atakayekuwa anasemea. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kuhakikisha yale maslahi ambayo yote waandishi wa habari ambayo yanahitajika kutekelezewa kwao yanafanyiwa kazi. Na pili ambayo cha kujazia hapo ni kwamba yale ambao ukusanyaji wa mapendekezo mengine ambao watakayahitaji waandishi wa habari kama wao, mimi nipo tayari kuyapokea na kuyawasilisha ili yaweze kwenda kufanyiwa kazi bungeni.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.